Alhamdulillah wa thanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati sana sana sana. Shukurani hizi haswa zimwendee na zimuhusu mpendo wetu, kiongozi wetu, mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, atala Allahu baqaahu fi khidmati lislami walmuslimina qatiba. Mwenyezi Mungu inshallah amrefushie umri wake katika kutumikia Uislamu na kwa kutumikia na vile vile kuwatumikia Uislamu. Shukrani hizi za dhati zimwende yeye, lakini pia vile vile zilifikie Baraza la Ulama BAKWATA Taifa kwa uteuzi mzuri uliotimia uliofanyika hivi karibuni, uteuzi wa kuwateua wajumbe Baraza la Ulama, baadhi ambao walikuwa hawakupata uteuzi huo na wengine waliokuwa katika nafasi hizo, lakini uteuzi wa mashehe wa mikoa ya Tanzania bara, lakini uteuzi wa makadhi wa mikoa wa Tanzania bara, lakini uteuzi wa makatibu wa makadhi wa mahakama ya kadhi, lakini makatibu wa mabaraza ya mashehe kama tulivyoshuhudia katika media kupitia taarifa mbalimbali za media. Hakika niseme tu nipongeze sana, lakini ni jambo ambalo limepongezwa na wengi sana na ni jambo ambalo lenye murua wa kipekee na ni jambo ambalo limewafurahisha watu wengi. Mimi binafsi nishukuru kwa kuwa salamu tu za pongezi zile za kuteuliwa kurejea tena katika hii nafasi yangu ya ushekha wa mkoa ni nyingi nyingi nyingi. Yaani kama nikifungua simu nianze kuangalia ni nyingi sana, siwezi kuzihesabu. Lakini nawashukuru wote wanaonipa pongezi, lakini nasema tumpe pongezi sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tunaye mufti mwema, mufti mwenye ikhlasi, mufti mlezi, manake anatulea, lakini pia mufti mvumilivu sana, mufti mwenye subira sana. Kwa hivyo sisi jukumu letu ni kama alivyosema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kusema, man ata ilaykum ma'rufan au man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, yule atakaye kufanyieni jambo jema basi mlipeni. Huu uteuzi kwetu sisi mashehe wenzangu ni jambo jema sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa in lam tajidu ma tukafiunahu, mkitopata kile cha kumlipa mtu tukitopata kile cha kumlipa mufti au kuwalipa baraza la ulama, fad'u lah, basi muombeni dua yule aliyekutendeni mambo mema. Naamini huu uteuzi wa kuteuliwa sisi mashehe ni miongoni mwa mambo mema. Hakuna shekhe ambaye alikuwa hataki uteuzi huu. Naamini uteuzi huu umefanyika ghafla sana, tena umefanyika kipindi cha mwezi mtukufu wa Shabani kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na uteuzi huu walillahi alhamdu umekuwa surprise. Nimpongeze sana mufti, nilipongeze sana baraza la ulama kwanza kufanya jambo hili kuwa ni surprise, kwa maana wangeliweka hili jambo kwamba uteuzi ni siku fulani, basi mashehe sote roho zingekuwa ziko juu, watu wasingekula, watu wasingekunywa, watu wasingekuwa na raha zozote. Lakini pia fitna za wale mafatani zingekuwa nyingi sana, hasadi za wale mahasidi zingekuwa nyingi sana, uzushi wa wale wazushi ungekuwa mwingi sana. Kwa hiyo niwapongeze baraza la ulama, lakini nimpongeze kiongozi wao, mwenyekiti wa baraza la ulama, Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kuzingatia yale mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, istainu fi talabi hawaijikum biliktimani, nisaidieni kutafuta haja zenu.
Kwa kuwa wasiri kuficha mambo. Hakika kila penye kheri hapakosekani husda, kila penye jambo zuri hapakosekani kupelekewa ubaya wa kuondosha lile jambo zuri. Kwa hiyo hii surprise kwetu sisi mashehe tunaipongeza, tunampongeza sana Mufti, tunalipongeza sana Baraza la Ulama kutuletea uteuzi huu kuwa ni surprise, kwamba hakuna aliyetaraji wala aliyotegemea wala aliyosikia kwamba kutakuwa na kikao cha uteuzi wa mashehe na makadhi na makatibu wa mabaraza ya mashehe na makatibu wa mahakama ya kadhi, isipokuwa Mufti na baraza la ulama na watendaji wake ndio waliohusika na wakafanya usiri. Lakini usiri huu walioufanya ni manufaa kwetu sisi kwa kutulinda na kutukinga na kila aina ya ubaya pengine ungewafikia, wangeshindwa kufanya yale maamuzi yaliyokuwa sahihi. Hili ni pongezi kwa kweli, na ni lazima mashehe wenzangu, makadhi wa mikoa, mashehe wa mikoa na wale waliopata uteuzi huu, tumuombeni dua sana Mheshimiwa Mufti. Tumuombeni dua Mufti wa Tanzania na Shehe Mkuu wa Tanzania na kuliombea Baraza la Ulama. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri Mheshimiwa Mufti na baraza lake la ulama. Mwenyezi Mungu amkinge na kila aina ya shari na kila aina ya balaa na kila aina ya mitihani Mheshimiwa Mufti, na kila aina ya maradhi na kila aje kwa shari. Mwenyezi Mungu twakwambia, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri isiweze kusimama katika wale wenye nia mbaya ya kutaka kulichonganisha baraza, kulidhuru baraza au kumdhuru Mheshimiwa Mufti pengine. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu twakuachia ya Rabbi kila muovu wa nia. Sisi jukumu letu mashehe tuliopata uteuzi na hata ambao hawakupata uteuzi, kwa sababu bado siku zinaendelea, tumuombee Mheshimiwa Mufti. Mwenyezi Mungu amlinde, amuhifadhi, amlinde na kila aina ya shari, shari ya chenye shari, shari ya usiku, shari ya mchana. Mungu ampe afya njema, azidi kutuongoza sisi na aweze kuliongoza gurudumu hili la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini lingine ni mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayoyasema Nabii Muhammad kwamba man la yashkuri nasa la yashkuri llah, asiyeweza kuwashukuru binadamu wenzie au kumshukuru binadamu wenzie kwa jambo jema zuri alilofanyiwa, huyo hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo nawaambia wale wote wanaonipa pongezi na kushukuruni sana kwa kunipongeza kwa uteuzi, hususan wakazi wangu wa Dodoma wengi sana. Kweli naamini hayo mmeonyesha kwangu mimi ni mapenzi ya dhati. Wale walionipigia simu na kunitumia message na wale tuliokutana, jazakumullahu khairal jaza. Mwenyezi Mungu inshallah atudumishe na upendo huu. Lakini niombe pongezi za dhati ziende kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na kiongozi wa Waislamu pamoja na baraza lake la ulamaa kuwa makini zaidi katika swala hili la kujua nani ni nani, akae wapi, anafiti wapi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.